Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Makamu wa Rais, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kaimu Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa wakuu wa mikoa mlioapishwa leo, waheshimiwa mawaziri, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Mama Maria Nyerere na Mama Sokoine na wageni wengine wote walioko hapa. Kwanza ningependa kukushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kunikaribisha Ikulu ili nishiriki katika kushuhudia kuapishwa kwa viongozi ambao kwetu mahakamani ni wadau wakubwa sana wa mahakama. Kwanza ningeanza kwa kuwapa pongezi sana wakuu wa mikoa. Nyinyi ni wadau wa mahakama kwa sababu mnasimamia maadili katika ngazi ya mikoa, maadili ya mahakimu, maadili ya wakuu wa wilaya, wao ni wenye viti wa kamati za maadili za wilaya, lakini nyinyi ni wenye viti wa kamati za maadili za mikoa. Kwa hiyo nyinyi ni sehemu ya mahakama katika kuangalia eneo la maadili. DPP vile vile na mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU, hawa ni wadau muhimu sana wa mahakama kwa sababu mnyororo wa haki unaanzia kwenye ngazi ya upelelezi ambapo PCCB wanafanya kazi kubwa pamoja na polisi, na huo mnyororo wa haki unaishia mahakamani. Kwa hiyo tunapozungumzia haki, haki hiyo huwa inaanzia katika ngazi ya upelelezi, na ndio maana mahakama tunaambiwa kwamba haki ya mwisho utaipata mahakamani, lakini mwanzo wa haki utaipata wakati wa upelelezi, wakati wa kuendesha kesi na vile vile wakati kesi inaendelea mahakamani. Pengine nizungumze kidogo tu kwa nafasi ya DPP. Huyu ni mtu muhimu sana katika mfumo wa utoaji haki na amepewa hadhi ya kipekee na katiba. Kabla ya mwaka 2005 DPP nafasi yake ilikuwa imetajwa kwenye sheria ya kawaida, lakini kukawa kuna mabadiliko ya katiba yakapandisha hadhi ya DPP na kumfanya kuwa ni sehemu ya katiba, na amepewa kazi tatu ambazo ni muhimu sana kuzingatia. Amepewa kazi kwamba kwanza ameambiwa kwamba atafanya kazi yake bila kuingiliwa na mtu yeyote. Katika mwaka 85 wakati akiwa chini ya sheria alikuwa anaweza kupewa maelekezo kutoka kwa rais, lakini hadhi yake ilipopanda na kuwekwa katika ngazi ya katiba haruhusiwi kupewa maelekezo na mtu yeyote. Lakini ameambiwa asimamie mambo matatu katika kazi yake. Siku zote awe na nia ya kutenda haki. Kwa hiyo yeye ni chujio la kwanza tunapozungumzia haki. Vile vile amepewa wajibu wa kuzuia matumizi mabaya ya taratibu katika mfumo wa utoaji haki. Hilo ni sehemu yake ya kazi, na siku zote ameambiwa aangalie maslahi ya taifa. Kwa hiyo anategemewa kwamba atakuwa ni mtu wa busara ya hali ya juu na hawezi kuingiliwa na mtu yoyote. Hata jaji mkuu hana mamlaka ya kuingilia katika kazi yake. Sasa katika maslahi ya umma, mkurugenzi wa mashtaka lazima asikilize watu wanasema nini, watu wanalalamika wapi, wapi kuna tatizo. Hayo ndio maeneo ya yeye kwanza kwenda kuangalia. Kwetu sisi mahakamani tunamkaribisha sana atembelee tovuti za mahakama. Kwa bahati nzuri sisi tunaweka takwimu ni maeneo gani ambayo kuna ucheleweshaji mkubwa sana, kwa sababu sisi tumejiwekea utaratibu kwamba kesi zikifikia muda fulani katika mtandao wetu zinaonyesha rangi nyekundu. Kwa hiyo mimi ningewaomba mkurugenzi wa mashtaka, mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU watembelee tovuti ya mahakamani katika ule mfumo wa GSDS2 waweze kuangalia wapi kuna changamoto za ucheleweshaji. Na leo asubuhi nimepitia katika tovuti ile, nimeweza kuangalia mahakama ya Kisutu tu na kuangalia ni kesi gani ambazo zimecheleweshwa.
Ambazo zinaonyesha rangi nyekundu, na nimekuta katika mahakama ya Kisutu kuna kesi kama 310 ambazo zimevuka muda ambao sisi mahakamani huwa tunasema zinaingia katika eneo la mlundikano. Kwa hiyo tembeleeni tovuti ya mahakamani, mpateni hizo taarifa ili mjipange katika kurekebisha. Jambo lingine ambalo ningeomba DPP na mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU, nyinyi ndio mnavaa viatu vile vya utoaji wa haki. Kama kuna mapungufu katika sheria, kama kuna mapungufu katika utaratibu, ni nyinyi ndio mko katika mstari wa mbele wa kutuambia. Hatuwezi kujua kama kuna sheria ndio tatizo au tatizo liko wapi. Kwa hiyo nawaomba sana, kitu cha kwanza, msione haya kubadilisha sheria, kwa sababu sheria zetu zimetungwa katika zama ambazo ni za zamani kidogo, na tuko katika zama ambazo wananchi wanataka haki kwa haraka zaidi. Pengine niishie hapo tu kwa kusema kwamba nawakaribisha mahakamani, nitawapa ushirikiano kwa sababu sote tuko katika kusimamia haki. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kabla ya kumkaribisha Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba utambue uwepo wa mama yetu Mama Sokoine, naye yuko pale jirani na Mama Maria Nyerere. Kama anaweza kusimama muone, mpigie makofi basi nashukuru sana. Haya, yule pale mama yetu, tumpigie makofi mengi sana. Asante sana, karibu sana mama. Mheshimiwa Rais, naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Spika kwa salamu fupi.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, viongozi wakuu wa vyombo vya dola nchini, ndugu zangu mlioapishwa leo, makatibu wakuu mliopo, wakuu wa wilaya na wenzangu wote ambao tuko katika ukumbi huu, Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Mheshimiwa Rais, nami ningependa kushukuru sana kwa kutupa heshima.